Sasa nisikilize. Kuanzia hii leo,
Panga.
mimi nitakuwa nakaa hapa mpaka nihakikishe huyo mwamba nampata. Sikiliza. Mimi ndo nitakuwa nazingatia kuhusu masuala ya misosi mpaka harakati zingine zote, mimi ndo nitakuwa nazingatia. Vile vile mwanangu, nitakuwa na kutoa mpaka huyo mshikaji tumpate, nitakuwa na kutoa vitemteni mwanangu mpaka huyo nimpate. Mwanangu kazingua sana baba, kazingua. Oa.
Sasa jambo limeisha.
Nikuombe kitu kimoja, kama wewe umekubaliana kuwa na mimi, saini hapa.
Amri, amri, amri ya mzimu. Umzaniaye kumbe siye unavyofikiria.
Dada. Damesa.
Vipi, umemkuta? Na amekujibu nini?
Hebu tulia basi nikae kwanza hata chini dada. Ka? Jamani. Hai sasa sijui nianzie wapi.
Kwa nini? Vipi?
Dadangu. Yale uliyokutana nayo wewe na ndio yaliyonikuta mimi leo hii. Nyau kabadilika.
Hodi mama.
Karibu.
Asante sana. Haya mama, habari za hapa tena?
Salama za huko.
Ah, salama kabisa, naona unaendelea na ususi. Mama, kweli serikali ina jicho kali. Ile habari bwana sasa hivi imeshakaa vizuri na wajamaa wameshajulikana.
Wameshakamatwa?
Hapana, hawajakamatwa. Tunasubiria mkono mrefu wa serikali ukawakamate, lakini kwa sasa wote wanajulikana. Ni kweli kabisa. Na hata hivi kuna vijana ambao niliwatuma kazi walikuwa wanafanya, nimetumia gharama nyingi ujue. Kuna vijana walikuwa wananisaidia saidia kazi wale. Wananitaka kama shilingi 20,000 hivi.
Sio yule Nyau niliyomzoea. Nyau kumembadilisha mjini. Mimi naamini atakuwa kapata mwanamke mwingine mjini dadangu.
Sisema hivyo nasi mdogo wangu.
Sina sababu za kukufisha dada. Nyau hakupendi tena. Kwanza kabadilika saizi kwa kila kitu. Kuanzia rafuzi mpaka tembea, yani kila kitu. Anaongea mpaka Kiingereza. Unadhani bado wa kwako huyo? Sio kweli dada.
Hapana. Hapana, mimi siwezi kukubali, siwezi. Siwezi kukubali mimi nampenda Nyau.
Damesa. Musa nadhani anakupenda sana. Na kila siku anahangaika kwa ajili yako. Hivi unaonaje kama utaolewa na Musa? Mimi naona Musa ndo mwanamume sahihi kwako wewe dadangu.
Ili kukamilisha kila jambo likae sawa. Lakini sasa ndo hivi 20,000 sina, unajua nimetumia gharama. Gharama nyingi mno.
Sikiliza nikwambie mwenyekiti. Wakati hawa vijana wameenda kumbaka mtoto wangu kule, hawakutumia hata shilingi 100 yangu. Alafu wewe unakuja unaniambia nimetumia hela nyingi. Kwa hiyo serikali ndio kazi kutumia hela ya rushwa?
Sio rushwa. Yaani hivi mimi mwenyewe nilikuwa natumia gharama. Si unajua watoto tunawatuma wanakwenda wanafanya hivi, wanaenda kule wanafanya bila hata kidogo angalau wapate hata chai kweli. Kwa hiyo walikuwa wanataka kama shilingi 20,000.
Naomba nisikilize vizuri. Mimi ninavyojua serikali wanavyofuatilia jambo, sio mpaka lazima watumie gharama. Kwa sababu baskeli zipo kijijini hapa za serikali. Inamaanisha kama hizo wanaweza kutumia kwa ajili ya kwenda kuwatafuta wahalifu. Alafu leo unakuja kuniambia kuhusu habari ya hela.
Mama Kola, nisikilize. Wewe heshima yangu nimeiweka wapi? Hivi kweli juhudi zote ninazofanya mimi mwenyekiti wako unashindwa kunipa maua yangu kweli? Kabisa. Eh? Sasa hii nisikilize kuhusu hii 20,000, wewe sasa acha. Mimi nitajua namna ya kufanya ili kukamilisha hili jambo, lakini Mpaka sasa ninavyosema kila kitu kimeshakaa sawa. Yaani hamna shida kabisa.
Nimekuelewa, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Shilingi 20,000 sikupi, na hata ungeniambia shilingi 2,000 nisingekupa, kwa sababu hapa unaponiona manake tayari pigo ni hilo lipata ni kubwa kuliko unapofikiria. Kwa hiyo huwezi kuniambia tena mimi nitoe hela, na nataka nikuelekeze kitu cha mwisho tena.
Mkubalie tu basi. Achana na Nyau. Nyau hakutaki tena dada.
Hivyo una akili wewe eh? Zinakutosheleza kweli kichwani? Kwa mimi nilivyokuwa na Nyau ya Musa sikumuona. Hicho ndicho nilichoenda kukutuma, si ndio? Kumbuka nampenda sana Nyau. Na mahusiano yangu mimi na Nyau hakuna mtu yoyote anayeweza kututenganisha. Nilikutuma, kama wezi nitafanya mwenyewe.
Endelea kumfuatilia.
Unavotoka hapa. Si umeshaniaminisha tayari, mnawajua tayari. Najua kama mmewajua kuwakamata ni rahisi. Unavotoka hapa mpaka kesho nataka nipate jibu kuwa wameshakamatwa, wako pale kituoni na mimi nakuja kuwaona. Usipofanya hivyo, nadhani bifu langu unalijua.
Lakini Mama Kola, kweli unafikia hivi kweli jamani? Eh? Kila tukikutana basi mikiki mikiki tu inakuwaje bwana? Wakati mwingine tuheshimiane. Sasa nisikilize, mimi naenda na ili jambo tuseme kwamba limekwisha mamangu.
Naomba tu uende, lakini ndio nimekwambia hivyo.
Haya, mimi naenda.
Nitaenda kukuchanganya wewe na wenzako waliobaka, na wewe utakuwa miongoni mwa wenzako na wasweka ndani, unafanya kitu chochote cha balaa. Unakuja kuniomba mimi shilingi 20,000 ya nini? Huyu mwenyekiti anapenda sana rushwa huyu.
Mfuate sasa akakukungute. Si umempenda sana? Nenda nyumbani kwake kule akakupiga na kitu kizito. Mtu gani usioshaurika wewe?
Hata usiponisaidia sawa tu.
Haya, nenda akakuue.
Sawa wewe nenda, nenda.
Atakuua.
Lakini nitakuja mwenyewe. Nyau. Nyau, siwezi kukubali, siwezi, nakupenda Nyau, siwezi kukubali mimi.
Sasa safari umeingia cha kike baba.
Mkubwa.
Akola.
Vipi?
Salama mwanangu. Yaani mmepishana sasa hivi hapa na mwenyekiti.
Ametoka baba?
Sasa hivi hapa katoka, sasa hivi hapa.
Anasemaje?
Kaja hapa ananiambia, oh bwana, serikali na mkono mrefu mpaka saa hizi tumeshawajua wahalifu. Mimi nikamuuliza umeshawakamata? Ah, hatujawakamata ndo, lakini tumeshawajua. Kwa hiyo hapa nachokuomba kama kutakuwa na shilingi 20,000 nipe, kwa sababu kuna mambo mengine anatumia hela na mimi mwenyewe nimetumia gharama nyingi. Nikamuuliza, hivi serikalini kuna ongo kumtafuta mhalifu mpaka utoe hela ukaonge? Kaanza basi kama ndio hivyo, kama hamna hela basi mimi nitaendelea. Nikajua kabisa kuwa huyu anataka endelee kula hela.
Oh, shemu huyo.
Ah, shemeji mambo vipi?
Safi mambo.
Ah, mimi mzima hofu kwako.
Afadhali hata nimekuona shemeji yangu.
Karibu tuongee.
Maana na ya kwangu bora hata niamalize hapa hapa. Yaani shemeji, hivi unajua kama ni Nyau yupo eh?
Nyau yupo hapa hapa kijijini shemeji.
Nyau yupo kijijini, sijui alitoka, amerudi sasa hivi amependeza. Unajua amependeza. Lakini shemeji, linalonisumbua zaidi sasa hivi, rafiki yako amebadilika sana kwa kweli. Yaani sasa hivi amekuwa anitaki na anisikilizi kwa lolote. Nimemfuata zaidi ya mara kadhaa lakini ananikataa na anadai kuwa anijui. Na hata jina sasa hivi amebadilisha. Anajiita Delki baada ya Nyau. Na muonekano pia amebadilisha. Sijui tatizo ni nini.
Ah, shemeji, yaani unajua unanichanganya sana. Mbona mimi kila siku naenda kwa Nyau simkuti?
Huyu atazoea. Tukimwacha atazoea. Sikia, mimi natoka hapa namfuata. Atataja leo hii hao wabakaji. Maana hii tabia yake itaendelea.
Ah, ila Sakola, usifanye fujo huko mwanangu, atakuja kukunani kukupiga au kukukamata kukupeleka na wewe polisi.
Sawa sawa mama fresh. Sema leo anawataja leo hii.
Sawa mwanangu. Usifanye fujo asije akakukamata. Ah, jamani.
Yaani shemeji yangu mimi siwezi kukutania. Yupo tena yupo sana. Lakini nashangaa ananikataa. Sijui kwa nini ananikataa.
Sasa yupo wapi? Kama yupo.
Yupo kwa Kisisina.
Shemeji. Uongo uongo.
Sasa shemeji yangu, mimi nikikudanganya wewe napata faida gani? Yaani hapa nilipo mwenyewe nilikuwa nina shida na wewe muda mrefu, maana kila nikikutafuta na wewe sikupati. Leo imekuwa kama bahati kuonana na wewe.
Yaani shemeji, unaponiona hapa nilikuwa naenda kijiweni, hapa nimebadilisha. Hii kama Yesu hii, nitakufa msalabani kwa sababu ya penzi lenu. Hapa naenda kwa Kisisina shemeji, usihuzunike sana shemlangu. Mesa mama wa Nyau, umebarikiwa kuliko wanawake wote na kitovu cha tumbo lako kimebarikiwa.
Ngoja sasa. Umeona ili eneo hili? Ili eneo hili ndio nikutana naye yule mwamba. Kwanza ana kibegi. Rangi kama kina manyoya ya mbwa hivi.
Mwanangu, hicho ndo chenyewe.
Chenyewe.
Hicho ndo chenyewe mwanangu.
Calm down. Akanipiga mkwala kwanza, umekula. Mimi nikamwangalia aendani, nikajua kapiga bangi za mchana huyu. Nikamuuliza unaweza kunilisha? Ana mambo mengi yeye. Maneno mengi ana. Akainama, akafunua. Mimi nikapiga jicho hivi.
Shemeji na wewe. Ila shemeji bwana ndio hivyo kiukweli, japo nacheka ila na maumivu moyoni. Usisahau. Hivi shemeji, unakumbuka ile mapenzi yetu mimi na Nyau?
Ah, shemeji, mapenzi yenu nayajua. Yaani mapenzi yenu mlikuwa mchekelea sala kabisa, nyewe mnachekeleaga faida.
Kabisa shemeji, nilikuwa najitahidi kumpa kila anachokitaka Nyau. Nilikuwa nampa pesa, nilivuna madhao nikampa, lakini kwa hiyo kunifanyia hivi shemeji.
Ah, shemeji, mimi nimekuelewa. Hapa unavyoniona, nataka niende kwa Kisisina huko huko shemeji, kama nilivyokuambia.
Sawa.
Haya, mchana mwema.
Bye shemeji. Shemeji bwana.
Kuja kucheki kuna mpunga umekaa juu pale.
Wewe mwanangu, wewe. Mwanangu mshikaji kazingua kinoma. Kasema anaelekea wapi?
Tulia. Akaniambia kuwa anataka ubanda na anataka mademu. Alafu sijui anafanyaga hivi. Sasa sijajua. Yeye alifanya hivi afu
Wewe Babulai. Nielekeze, amesema anaelekea wapi?
Kitambaa cheupe njia hii hapa.
Kitambaa cheupe? Huko twenzetu. Twende. Twende babu.
Kitambaa cheupe. Mwenyekiti, msogea.
Vipi, mbona umekuja kwa kasi yangu?
Sikiliza. Sikiliza mzee wangu. Naomba nitajia watu ulioenda kumwambia bi mkubwa kule unawajua ambao walimbaka dadangu. Taja chapo.
Ah, nisikilize kwanza kijana. Maana naona umekuja kama unavuta bangi vile. Naomba uwe mstaarabu. Mimi ni mwenyekiti, nina halmashauri hapa na nina serikali kamili. Kwa hiyo naomba unisikilize kwa ufasaha.
Mzee wangu, wewe mwenyekiti mbona ufuatii sasa? Sikia, unataja utaja watu.
Nisikilize.
Unataja utaji mzee wangu.
Mimi ngoja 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 ngoja.
Unajua nimekuheshimu muda mrefu. Tulia.
Ngoja kwanza, nitakutajia kijana.
Taja.
Usina wasiwasi. Nisikilize, unajua ilikuwaje?
Kisina.
Vipi ndugu yangu, tunaamshana mchana saa hizi? Watu tunalala tunaota hapa, tunaotia biashara zetu huku. Ah.
Ujue Kisisina kichwa chako kinatikisika. Wewe una akili timamu. Wenzako wanafanya matendo ya mitume, wewe unafanya matendo ya kiasherati. Wewe mwasherati sana mwanangu.
Hebu njoo na pointi yako ya msingi basi. Kiasharati ndo nini? Achana nayo haya. Niambie umekuja kufuata nini hapa kwangu? Nalala saa hizi, niambie.
Akati sisi tunamtafuta Nyau, tunajua kaondoka katika kijiji hiki, kumbe wewe umemfungia ndani kwako. Unaishi naye, yani unakula bata.
Hivi unajielewa kweli jinsi ulivyo hivi?
Mimi najitambua, kichwa changu kizima hiki hakitikisiki.
Hapa kwangu hayupo Nyau unayemzungumzia wewe.
Mimi Nyau namjua, tena namjua vizuri. Tena ana kovu hapa mgongoni.
Mimi nilivyoona bana mnaninyanyasa sana.
Hebu ongea kwa sauti mzee.
Nisikilize kwanza, mimi nilivyoona mnaninyanyasa nikaona bora sasa nilete porojo porojo kwa mama kidogo angalau niishi kwa usalama siku mbili hizi. Lakini mambo haya bado ndugu yangu. Nisikilize, naomba nielewe kijana wangu. Mimi mzazi wako. Mimi mwenyekiti.
Kwa hiyo mzee wangu ulikuwa unaogopa.
Ah, sasa kwa sababu nilitaka niishi kwa usalama tu ndugu yangu. Kweli kabisa.
Sasa sikia. Mimi nadhani mzee kazi umeishindwa. Alafu mwenyekiti tumekupa jina tu. Sasa watu nawafuatilia mimi mwenyewe mzee wangu.
Toa basi mguu wako na nani manake.
Nyambavu.
Ah.
Fezeshwa na mei mpaka na kamasi zinatoka. Hii familia nisipokuwa makini hii hao watanifezesha. Hapa cha msingi hapa nihakikishe kwamba nalifuatilia swala hili kwa ukaribu zaidi mpaka nipate uvumbuzi wa jambo hili. Vinginevyo ndaendelea kufedheheka kijijini hapa. Napigwa mimi nadondoka mpaka hivi. Kula leba mwana kasubaka zake.
Kwa ulivyomfungia ukambadilisha na jina, na saizi kwa sababu umeona anapendeza ana viela hela, kwa hiyo unakula bata, yani unalala, eh?
Alafu huyu naye kwambia haitwi Nyau, huyu anaitwa Deriki kutoka mjini. Amekuja hapa katika kijiji chetu kufanya biashara. Nyinyi watu ambao msiokuwa na akili mnakuja mnamfananisha fananisha, mara mdada kaja, mara anakuja nani sijui anamfananisha, mara nani sijui. Na wewe leo hii unakuja. Angalia mtoto wa kiume utafinywa mbwa wewe.
Mimi nifinywe. Nifinywe bongo.
Sasa kumbe
Sasa sikia, mimi Nyau namjua, muite. Muite nimuone hapa, muite.
hapa ametoka, ameenda kutoa pesa huko mjini, wapi hapa kijiji cha kati hiki, ili arudi tufanye biashara zetu zingine.
Sasa baadaye Nyau akirudi dukani huko, mimi nakuja kumkagua kwa sababu mimi namjua vizuri kuliko unavyomjua wewe. Kuna mimi na mwanangu Ngogo tunamjua vizuri kuliko unavyomjua wewe. Sijui unanielewa bana boy. Ah, eti bana boy nani kisisina? Akirudi huko dukani huyo Nyau mimi nakuja.
Kwenda bwana. Sawa.
Mimi nakuja nakwambia, huwezi kutupiga sisi, sio si mafala.
Nikupige wewe mti bwana.
Bila shaka ulivyonielekeza Nyau ndo yule.
Ndo yeye, mimi ndo ninayemtafuta, ndo yule pale. Yule ndo ninayemtafuta.
Sasa kaka sikiliza.
Ndio.
Hawa kutukiblege naitaga vibelenge. Watu wafupi wanaenda hawa.
Mabingwa wa matukio tumekimbia kijiji na msiba ni vilio, hapashikiki hapa miliki. Hey. Amri, amri, amri ya mzimu. Amri, amri, amri